Alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2007 huko Dodoma. Kwa sasa anaishi kata ya Ruaha mkoani Iringa na wazazi wake. Ulemavu wake ni wa kuzaliwa. Ana ulemavu wa viungo. Huyu ni Beatrice Henry Mwanisongole. Ni mtoto wa nne kuzaliwa kati ya watoto wanne kwenye familia yake. Hivyo ni mtoto wa mwisho kuzaliwa ama kitinda mimba. Leo Beatrice anayo barua. Barua yake kwenda kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si mwingine ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ni barua ya wazi.
Ukimaliza shule unataka kuwa nani?
Waziri
Waziri Mkuu. Unamfahamu waziri mkuu wa Tanzania? Anaitwa nani?
Majaliwa.
Kwa mujibu wa mwalimu wake, katika muhula uliopita, Beatrice alishika nafasi ya 3 kwenye masomo yake kama ulivyoona katika makala iliyopita.
Marhaba, unaendeleaje?
Vizuri.
Habari ya likizo?
Vizuri.
Umefungua shule sasa, unaendeleaje na masomo?
Vizuri.
Sawa, hapa nimeona ulikuwa unaandika barua, unamwandikia nani?
Majaliwa.
Mheshimiwa Majaliwa. Umeandika nini?
Mimi naitwa Beatrice Mwanisongole.
Mimi ninaitwa Beatrice.
Kwako
Kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu
Kassim Majaliwa
Mheshimiwa Kassim Majaliwa,
na kuombea afya njema
na kuombea afya njema
na kazi njema.
na kazi njema. Asante sana Beatrice. Haya, nikutakie masomo mema.
Mtazamaji, nani anayeweza kumsaidia Beatrice kufikia ndoto yake? Ndoto yake ni kuwa waziri mkuu katika nchi hii. Bila shaka mtu wake wa mfano ambaye yeye mwenyewe amemchagua, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ataweza kuona namna. Lakini pia ni jukumu la jamii, wazazi, walimu, wadau mbalimbali pamoja na serikali kuhakikisha Beatrice haoti tu ndoto bali inatimia.